Maelfu ya wahami walikusanyika katika maeneo ya Mlima Kenya kufanya maombi spesheli ya kukemea utekaji nyara wa vijana unaoendelea nchini. Waumini hao wakitaka serikali kufanya hima kusitisha utekaji nyara na kuwakamata wahalifu wa vitendo hivyo. Hii inafuatia siku moja baada ya upinzani na viongozi wa kidini kuungana kukemea visa vya utekaji nyara vinavyowalenga vijana wa Kenya.
Maombi spesheli ya kukemea visa vya utekaji nyara ya vijana wa Kenya ulifanywa na waumini katika Mlima Kenya. Lengo lao kuu ni kuhimiza serikali ifanye hima kukomesha janga hili ambalo limekuwa likienea kwa muda.
Zunguka kutoka hapa Samson kwenda mpaka huko Meru, tuzunguke mpaka Laikipia, tukuja Nyeri, tukiombea serikali yetu ya Kenya, kwa sababu serikali yetu ya Kenya tunaona imegonjeka, na hapo sitaki, lazima iseme hivyo, imegonjeka. Jana sana tunaona vile watu wanashika vijana wadogo, wanafichwa mahali hatujui ni wapi, pengine wanauawa, na ukiona nchi inaanza kuua wa vijana, ujue hiyo nchi tayari imegonjeka. Kama mimi mchungaji naenda kuombea nchi yetu ya Kenya, ningeomba Mungu aiponye.
Akinyoshea kidole cha lawama Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja, mwanasheria Ndegwa Njiru alidai kuwa kama vijana watafanya hima kukabiliana na serikali wenyewe kwa madai serikali haijajizatiti kusaidia na kutoa haki kwa vijana waliotekwa.
If the government is not able to guarantee our security, then the citizens must offer security to themselves. There is no possibility that a government can come out and state that they do not know is abducting our children. So we are putting the government on notice, and we have no apologies to offer to any of them. If the Inspector General Kanja is not aware of who is abducting our children, then we shall put him on notice that tutapambana na wao mundu kwa mundu. And that is a warning we are going to give to the government.
Ndegwa aliendelea kukosoa mapendekezo ya Rais Ruto ya kuhalalisha uraia wa wakimbizi, akilitaja kuwa kinaya na kusema badala yake rais anafaa kuipa usalama wa raia wa Kenya na kushughulikia madai hii yenye uzito kipaumbele, wala sio anayoyafanya.
We are not going to live in this country as if we are being forced to live here. We are not tenants. We are citizens of this republic. If Mr. William Ruto is putting efforts to legalize the refugees, 774,000 refugees, if you want to give them and secure them with IDs, why don't you first of all secure your citizens? Who should you give the priority to? So the country has failed. There is serious breakdown of the rule of law, and we shall fight to make sure that we restore the rule of law in this country.
Maombi haya yaliyofanyika Mlima Kenya yanafuata siku moja baada ya upinzani na viongozi wa kidini kuungana kukemea visa vya utekaji nyara vinavyolenga vijana wa Kenya. Wakati huo huo, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kwa taarifa kwa vyombo vya habari alikana madai kuwa polisi ndio wanaowateka nyara vijana. John Rutete alikosoa hulka ya Rais Ruto ya kutokuwa na msimamo hasa msimu huu wa utekaji wa vijana, akimtaka rais kushughulikia jambo hili upesi na kumtaka Ruto kuiga mfano wa marais waliokuwepo kabla yake.
Hata rais wetu namwambia abadilike, naongea kwa Kiswahili asikie sasa. Hata yeye ajue akiongea kitu iwe ni ya ukweli. Tangu zamani kutoka wakati wa Kenyatta mpaka Moi, Moi alikuwa akisema utakuwa DC kama DC. Huyu rais wetu akiongea leo, kesho anabadilika. Mpaka watu wameshindwa, kwani ako na ndimi mbili. Rais wetu William Ruto kama mchungaji, chunga mdomo wa rais. Rais hasomangi makaratasi, rais ni kuongea tu.
Wakenya bado wana matumaini kuwa serikali itamaliza au kusitisha utekaji huu unaoendelea na kutaka kuachiliwa kwa vijana waliotekwa. Ochieng Cynthia,